بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Chimo karka chiwo cha Abu Shujaa ama mukhtasar Abu Shujaa vilowa ama matnu lghayati والتقريب.
Wa aqallu
Lhaidhi, uchache wa haidhi kiwoa mazi aya ni haidhi ama siwo, yaumun wa lailatun, ni munti na maskuye chedanganya kwayo ni masaa 24. Ichiwa ni duna ya masaa 24, wala sio kwayo na kinenda kama bomba tu na kinenda, inezele khadara irebete khadara inezele kwayo chidanganyowa inakuwa masaa 24 tangu yanzizo tamudayo rebeto. Ichiwa ni duna basi ni mazi istihadha, muke imile mazi muda masaa mawili tu imililo kurudi tena, basi hiyo ni istihadha. Isa tena na kuhada wa aktharuhu mbele yaumun wa lailatun, hadithi yule ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi aqallu lhaidhi, uchache wa haidhi yaumun wa lailatun, ni munti na maskuye masaa 24 maana. Wa aktharuhu, na akthari ya haidhi hadi 15 yauman, ni siku 15. Siku 15 chinenda lero pete rabete pete rebete kome siku saba le siku mbili numake pete kama tahara chimaliza nako pete tena ntasa ni hedhi mpaka na kome siku 15 tanguwe peto siku 15 ishpita baadie hiyo ni istihadha. Takhsala lazima takhfunga takosha ruhuyo takdar kulala na mubliwo, takhsoma Qur'ani, tawafu zote takhfanya. Mazi istihadha ni mazi ya maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile wa ghalibuhu, mazi aya ya haidhi ghalibu ya wake wingi ba wake wingi duniani upata situn, siku sita hupato, au sab'un, ama siku saba kuwao hondoko hupato. Na kahadithi hadire huyu naye mile Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi kuntu ustahadu haidatan kabiratan shadidatan, walikum sahaba mke huyu chivilowa Hamnata binti Jahshin mile Mtume sallallahu alaihi wasallam astaftihi na muzafatwa, maana chinililamazi kawingi chinililo, faqala tahayadi fi ilmi llahi sittan au sab'an kama tahidu nisau wayathurna, we rasha siku sita ama saba jisa wake hupato hedhi na tahara ngala hizo alama zile chawe naziwa tarikhi hizo iko nidhamu yoko mbele shitakeleza inshallah jisaye muke hulangalo hii ni hedhi wa ni nifasi wa ni istihadha wa zote na hizo alama hizo mazizi dhukurila. Isa tena ghalibuye ni siku sita ama siku saba wake huwa nakpato mazi. Wa aqallu nifasi, aqali ya mazi ya uzele uchachewe ni lahdhatun, mara moi pop yote lazile ikawushile tayana kulawa tena bilkulia kila chintu muke oyo basi na tahara takuondoka takhtira ruhi tahara takuondoka takhsala takuondoka takhfunga takhsoma Qur'ani malize mazi ayo yamlazile yamalize. Wa aktharuhu, akthari yake haisulowe khpita ni situna yauman, siku 60. Siku 60 maana kinenda tanguwe zazilo ya rebete yana kinenda rebete yana kinenda rebete yana kinenda siku 60 ishpita. Baada hapo ni mazi ya maradhi, ni istihadha, lazima ksala, lazima kufunga, lazima chisala kusoma Qur'ani takusoma, chisala mublio kulala naye takulala naye, basi tena ni muntu na afya au mazi yanakulao ni maradhi tu yanakulao ni kama muntu kadiri tu. Isa tena wa ghalibuhu, ghalibu ya wake huwa na mazi ya uzele 40 yauman, siku 40. Hadire Ummu Salama pokela radiyallahu anha, kanat an-nufasau tajlisu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wake wanaomazia uzele washikalanta uzele 40 yauman, siku 40. Wa aqallu tuhri, uchache wa muke siku zae huwa na utahara baina alhaidhatain, hedhi iya petro hata kuwayo hedhi yingine nakuya ni 15 yauman, siku 15. Siku 15 ndiyo huwa nayo tahara. Maana ghalibu ya muntu kuwa na haidhi ni siku 15. Siku 15 zingine lazima zinawe tahara. Wala hadda li aktharihi, ta ina haddi muntu ya tahara khadra kinenda wakati kam.
Ukhadira kwawe baada maka tukuona tena miaka 2 rebete, miaka 3, ama wake watu wazima abu moi tangu miaka 50 mpaka chifa miaka 20, 30 mingine na utahara tu nayo yamrebete basi tena mazi hamili tena bas khalas. Wa aqallu zamanin, na uchache wa umri, tahidu fihi almar'atu, manamke hanzo kuona hedhi bas tena 9 sinina qamariya, miaka 9 ya Chiislamu, so miaka chizungu, ya Chiislamu takriban katikati hizo ichiwaye kabla ka wiki 2 jisiyo peto ni mazi, lakini chiwaye miaka sababu peto ama miaka 6 ama miaka 8, manzo manzo babilkulia peto hiyo huangaloa itakuwa ni istihadha, takhsala tafanya zintu zisahihi fanyilizo kisoma Qur'ani na mengineyo. Wa aqallu lhamli, na uchache wa muke khtukura mimba hadile ni 6 ashhurin, ni miezi 6 mimba miezi 6 muke na dalili yake ni wahamluhu mujitadi wahamluhu kuondoka mamo khutukura, wafisaluhu na khamusa 30 shahran, miezi 30. Chilangala na katika Suratul Luqman aya 11, wafisaluhu fi amaini, na kumamusake mzele wakhamusa mamo miaka 2. Isa miaka 2 ni miezi 24, miezi 24 katika 30 shahran shinda miezi 30 husala miezi 6. Akali ya uchache wa mimba maanaye ni miezi 6. Wa aktharuhu, akthar ya wake hendra 4 sinina mpaka miaka 4. Ukadira mimba kwawe ni miaka 4 kamili kwawe na kinendra mpaka hapo ni mimba, lakini isa huwa basi tena shiko miezi 9 ba mara nyingi hurangalowa kaskani rangalila maana choko barabara hatulowa huwa nakhtomolowa halatoi wake sikizi kwao na kendra mpaka miaka 4. Wa ghalibuhu, ghalibu wake wingi ba duniani 9 ashhurin ni miezi 9, ishkoma miezi 9 huwa wanakizalila wanakiingia katika mazi ya nifasi. Isa zintu muhimu kiwowa ni zintu haramu, na chitu cha haramu tufanye pata madhambi. Na mara nyingi wanashiki witu nakupata mazi wana hawaisi ni istihadha ba ni hedhi ba ni impiba mukelwela haisi niyo halali lini khirlo kurana mubliwe rini khirlowi ina kinenroa wengine. Isa ziko zintu ni haramu, yahrumu bil haidhi, ni haramu kamuke na hedhi, wa nifasi na kamuke na nifasi. Thamaniyatu ashyaa, zintu zinane, walau baada inqitaiha, ni haramu hata maazi yashtindika. Wa qabla alghusli, kabla yaye kowa zintu izi ni haramu, maada somo shokwa somo maazi yatindishile tukudirka ntasa kowa isa tena ni fijiri hapo treni yayo kwao ni Ramadhani nakufunga wehusulowa masku kwawe na kowa tukowa isa tena saane tuzamunte ondoshelo, lakini manze tire nia na mazi ya kutindishile takuondoka takhtira ruhu tahara na somo yoiko, lakini zingine lazima mbele khtira ruhu tahara kawe na khadira kuondoka khfanya. Thamaniyatu ashyaa, zintu zinane. As-salatu, sala mazi ya kutindishile ya malize khadiri tukuondoka sala paka mbele tira ruhu tahara owa ondosha hadathu al-akbari shimaliza sala. Wasaumu na somo hadile Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha pokela hadi kana yusibuna dhalika, walikuwa chishpata si haidhi, fanu'maru biqada'i sawmi, Mtume sallallahu alaihi wasallam chichamura muke peto haidhi baada ya kupata tahara takuondoka takulipa somo, wala nu'maru biqada'i salati, wala tachichamuroa kuondoka kulipa sala, kwa sababu sala kila muntu ni sala tano chimaliza baada siku 7 mfano na saba chibiganya mara tano ni 35. Chuai muntu nakuona siku 15 takhsala ba ni sala 70. Sasa kulipoa muntu mwanamke takuwa mzito takuondoka sitakuwa zina mpandano ya pandanila ni hatari. Mujitu subhanahu wa ta'ala msamehere. Somo lakini ni siku 7 tu katika ama 6 katika miezi mzima, kama mwezi wa Ramadhani mtu huondoka hulipa ni maka mzima na kulipa siku 6 ama siku 7 ama siku 15 ghaya. Isa tena hadire wa qira'atu alqur'ani, na muntu Na muke na hedhi kuondoka kuwaye kusoma Qur'ani ni haramu nayo na kuhadu shekhi ka hadithi la taqra'u alhaidu wala aljunubu shay'an min alqur'ani, hadithi pokela na Imamu Tirmidhi, hata hadithi ni dhaifu, lakini hadire muke na hedhi wala na ujanaba hasomi Qur'ani wala Qur'ani kuondoka kusoma kama auradi chuaye barshize kusoma kama auradi kila masiku soma Tabaraka, soma qul wallahu tatu, birabbil falaq tatu, birabbin nasi tatu, Ayatul Kursi somo, aya mbili za Suratul Baqara takizisoma zote maadama ni Qur'ani zae barshizo kama kania kwayo ni auradi, so nia kwayo ni Qur'ani haidibi. Isa wamasul mushafi na kuondoka kudara msahafu hadire wa hamluhu na kuondoka kuutukula nayo irebela la yamassu alquran illa tahirun, adi Mtume sallallahu alayhi wasallam sidare Qur'ani illa muntu tahara, na la yamassuhu illa almutahharuna, hasidare maana hawadare Qur'ani hiyo illa almutahharuna, illa wantu wanayo tahara. Isa tena wadukhulu alwaqt almasjidi, wadukhulu na kiingilia almasjidi in khafat talwithahu, chuaye katika safina wada chuaye nakhtia kwa itavuyavuya ni haramu. Basi chuaye mathali kumnango ka oko hingira ka hapo ulawa ka oko na sura kugudbata tu chuaye nakhtia kwa itakangamiza mikarpeti mazi yatamvuyavuya ni haramu. Ama allubthu fihi fayahrum mutlaqan, kuondoka kenda kalanta chuaye na kusomesha chuaye na kuondoka na kenda kasa darsi na kunini yena uhidhi ni haramu mutlaqan, na kwa hada ni haramu. Ama kuondoka khpita chuaye tanakhtia kwa tamvuya takhpita takiingia katika msikitini kwa na kugudbata tu. Watawafu na kuondoka kufanya tawafu nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele alikuwa dile hiyo misikiti la uhillu almasjida li haidin wala junubi, sio kuwafanyiliza halali wala sifanyiza halali wake wanaohedhi wala watu wanao janaba wasingile misikitini. Chimaliza wa tawafu na kuondoka khtufa Kaaba. Hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, hadile mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile Aisha radhiyallahu anha, waqad hadat wa hiya muhrima, mpete hedhi naye umo katika nia ya ihramu ya ibada. Isna'i ibada ya hija, isna'i mambile fanya ma yasna'u alhajj, oyo muntu na kuhijo yaye ufanywa naye fanya, ghaira alla tatufi bilbaiti, illa tawafu tu kuondoka kufanya tawafu katika Kaaba sifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam mrebele. Chimaliza walwatu na kuondoka kulala na mkeo kufanya jimai ni haramu. Mujitu subhanahu wa ta'ala rebele katika Qur'ani hade wayasalunaka anil mahidi, wanakhuza hukmu ya muntu kuondoka kulala na mke na hedhi. Qul huwa adhan, ni udhia, ni maradhi yahdila, ni sababu ya mubli mara nyingine kuwainta nakhtonsa ni khatari wakati oyo mujitu chirebele hachirebi chintu illa kama maslaha yitu. Mujitu difa'tazilu nisaa, wa epukeni wake fil mahidi karkawa mukarka haidhi, wala taqrabuhunna, wala siwakurubireni kwani na kuondoka kulala nao, hatta yathurna, mpaka kuondoka kupata tahara, khtira ruhu zao tahara. Muke chuaye pete hedhi malizi atamazi ntana kuona bilkuli atatire shpamba nishkavu hakhadiri kwa aina kulala na mkubliwe kwa dami kheri chilale takuondoka kwa pamoja tu yo hedhi hii na janaba pamoja takuo la ukhadiri ni haramu kuondoka kulala na mkewo, sharti na ende mbena tile tahara ruhuye chimaliza takhadiri kuondoka kwa aina kulala naye. Fa idha tataharna, mara moja pata tahara shtaru zao tahara, faatuhunna nao min haythu amarakumullahu, mahalandira za mujitu na murilo simendeleka chinume ni haramu rebela zingine zote za mujitu kufanyizwa halali fanya takushida. Wal istimta'u, na kuondoka kistereha naye kumdara mkeo apa ilu chinume marungo nini kila chintu bima baina surati warukbati, chidukuni apa na magonjoni apa farjini apa maanaye chizamdara hiyo nao ni katika haramu. Na Sayyida Maimuna radhiyallahu anha ardaha hadire kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru nisaahu fawqa al-izari, Mtume sallallahu alaihi wasallam chistereha chibasharata na wakewe kwa dara marungoye kama marungoye hadire fauqa alizari wa hunna huyadun, nawo wanayohidhi chidukuni kenda ilu chondoka chiwadara Mtume sallallahu alaihi wasallam takureboa. Wa yahrumu ni haramu ala aljunubi kamuntu naye na ujanaba mukelero na mubliwe ama mublilero na mukewe ama rosero ama mlazumani kandira yote. Khamsatu ashyaa zintu stano kuondoka kufanya ni haramu. As-salatu kuondoka sala kumbushire hata mukarka sala skowa mikumbe dirito lata sala inenda lawa kama we ni imamu ba kama we na sala peke ba kama we ni maamumu ba lawa karka sala dirito madama tuna tahara lazima na khasa chwa misikitini moka moi lawa misikitini takuwa malize. Khamsatu ashya as-salatu sala wa qira'atu al-Qur'ani na sala bil ijma'i wanazuoni ittifaqi uqadiri sala wena janaba hadiri wa qira'atu al-Qur'ani kuondoka kusoma Qur'ani wena janaba hukhadiri hadire. Sayyidina Ali pokela taku chintu chimrabo Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma Qur'ani illa ni janaba. Hadiri wa masul mushafi kuondoka kudara msahafu wena janaba wa hamluhu wa makutukula wa tawafu kenda tawafu mara saba Kaabani. Kasababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiri at-tawafu salatun, iyo kufanya tawafu ni sala, ni kama sala hukmuye, illa anna Allah ta'ala qad ahalla fihi al-kalam, illa kwa mujitu katika tawafu fanyize halali khodhoa na mchikodha kodha ni jawabu za khairi, ni kama watu ni mukarka sala lakini ikhir la khodhoa hadire isa lazima katika sala usula muntu kwa aina utahara kwa aina udhu. Walubthu khtura fi lmasjidi mubli kuondoka khtura misikitini ama muke khtura misikitini kasa Mujitu subhanahu wa ta'ala dire ya ayuha alladhina amanu la taqrabu salata sikurubireni sala hadire antum sukara ni sakarani akhiri zino nisi hata taalam ma taquluna paka kiwa kila chintu chawe na kuhado sende kagafa gafa Qur'ani kapanza pazanya zintu wala junuban wala ni nayo janaba sikurubireni sala kwani nakenda misikiti illa abiri sabilin hatta taqtasilu ay la taqrabu mawadi'a salati izo mahala za misikiti sala misikitini sala yenyewe sondoke hatta taghtasilu mpaka kwani na kuondoka na koa chwani tana mai tayamuma. Isa tena hadile wa yahrumu na ni haramu ala almuhdithi ka uje muntu na hadathi ziko namna mbili hadath al-akbar hadath al-akbar na hadath al-asghar. Hadathi kuna chihaba usula muntu khtawadha tu yanzile nyere nazile darle muke kitu madhhabu Shafi'i husulo kwawe na kuondoka na khtawadha lakini kwawe na hadathi nkulu janaba na haidhi nani lazima kwawe na kuondoka na kuwa isa kamenye hadathi chihaba na kwa hada yahrumu ni haramu iluke. Thalathatu ashya zintu statu as-salatu kuondoka sala bil ijma'i muntu tana udhu qadir kuondoka sala hadire wa tawafu na kuondoka kufanya tawafu icho khuvundika hata we umukarka tawafu ikhuvundishire udhuo moka molawa sabata ruhuyo mara ya ndaka muko nda tatu lata apo ondoka endra chimaliza takanza apo ya tatu takumaliza hizo zisero. So kama sala ichikuvundika sala hata kama uko rakaa ya akhiri ikuvundishire udhu basi sala nzima ivundishire tawafu takenda kanza hiyo mahala yabe komero. Wa masul mushafi na kuondoka kudara msahafu wa hamluhu na kutukurake nayo ni haramu. Insha Allah hizo ni tahara o madamu tayarishiza tahara za dhahiri tahara za batini zote kila chintu sikodhelela isa itakingilowa kitabu salati isa ndio inakingilowa karka ibada chinamna Mungu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana nachimaliza muntu asulokurasha chiwo kama ichia takuwa na kurasho china kudhukuru hadithi zote za china kidhukuru na china kufasiro. Matnu alghayati والتقريب ni mukhtasar ya Abu Shujaa fi alfiqh الشافعي shikomere mnango wa sala insha Allah kila moi na jaribe wanawe na iwa mukewe na iwa ye na iwa zintu kama izia na komeze na wingine na chiwelele sadaqa jaria wote witu sina wazele witu insha Allah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.